Kutoka kwa Salehi Abi Saleh baba Salehi arrajuli, kaipata hadithi kutoka kwa kijana mmoja, qala amesema, mina sahaba, qala amesema, qala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume rehma na amani juu yake, lirajuli, alisema kumwambia mtu fulani, kaifa takulu fi salati, Mtume alimuuliza kijana, wewe kwenye sala wasema vipi? Kaifa takunu fi salati, kitu ni maneno kisu gani unachokisema katika sala, yani katika dua? Fi salati unasemaje? Kala, yule kijana akasema, mimi atashahad, mimi nasoma atahiyatu. Thumma aqul, mkishasoma atahiyatu nasema hivi, Allahumma inni as'aluka aljanna, e Mwenyezi Mungu Mola wangu mimi nakuomba pepo, wa a'udhu bika minan nari, na najilinda kwako na moto. Hivi mimi ndo ninavyosema basi. Ama inni, kamwambia ama mimi la ahsin dandanataka, sizielewi vizuri zile danadana zako, yani dandanataka, yani yale maneno yako yasiyofahamika, mimi zile sielewi, yale manashdi ya kusoma madua gani, mimi hii ndio najua. Dandana ni maneno ambayo hayafahamiki, inaitwa dandana eh? Sio kana danadana ni zile za kupiga mpira. Akamwambia mimi bwana, hizo mambo ya dandana zako wewe mtume unazozifanya, yani maneno ambayo mimi siyaelewi, anakusudia eh? Ama yale maneno yako wewe unayoomba madua kibao ambayo mimi siyaelewi maneno yake, hii mimi sijui kuyasoma vizuri hayo. La asin dandanataka, mimi sielewi kusoma vizuri zile dua zako ambazo hazifahamiki, mimi sizielewi, kwa hiyo sisomi hizo. Wala dandanatu Muadhi, wala maneno ya Muadhi pia nayo siyaelewi mimi yale anayosoma. Faqala nabii sallam, mtume akasema, haulahuma tadandan, basi kwenye wawili hao ndiyo nenda ukatamke maneno yako yasiyofahamika ili wakufahamishe. Haulahuma, yani kwa hao wawili, kwa maana mtume na huyo Muadhi eh? Basi kwa wawili hao na dandan ni danadana, sio tanda. Au kuna te kwenu ni nuni, si ndio? Haulahuma na dandan, yani kwa wawili hao, basi sisi ndio tunatakiwa tuchukue maneno yao. Rawahu Ahmad wa Abu Daudi, imepokewa na Ahmad na Abu Daudi. Narudia, an Abi Saleh, kutoka kwa Baba Salehe, an rajuli, kutoka kwa kijana mmoja, mina sahaba, katika masahaba, kala alisema, qala nabiyu sallallahu alaihi wasallam lirajuli, mtume alisema kumwambia kijana mmoja, kaifa takulu fi salatika, wasema vipi swala kwenye swala yako wewe? Kala, akasema mimi atashahadu, kwanza natoa tashahudi, yani natoa tahiyatu, thumma aqulu, kisha nasoma dua hivi, Allahumma inni as'aluka aljanna, e Mwenyezi Mungu Mola, mimi nakuomba pepo, wa a'udhu bika minan nari, na najilinda kwako na moto. Hivi tu basi. Amma inni, ama mimi, la ahsan, siwezi kufanya vizuri, yani sizielewi vizuri dandana taka, yale maneno yako yasiyofahamika, wala dandana ta Muadhi, wala maneno ya Muadhi siyaelewi mimi vizuri kuyafanya, yani dua zako wewe na za Muadhi mimi sizifahamu vizuri. Fakala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, mtume akawaambia, haulahuma na dandan, yani kwenye wawili hao ndio natakiwa sisi tukachukue maneno yao tuweze kuyafahamu. Rawahu Ahmad wa Abu Daud. Katia nambari hapo mbili, dandanata eh? Tumeona jamani, chini huko anasema ad-dandana ni alkalamu alghairi almafhum, ni maneno yasiyofahamika. Kwa hiyo dua ya tisa ni hiyo, Allahumma inni a'udhu bika as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar. Hiyo ni dua pia ya kuomba katika atahiyatu yako ya mwisho kabla ya kutoa salamu. Tisa, wa an ibn Mas'udi, kutoka kwa Abdullah bin Mas'udi, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume rehma na amani juu yake, allamahu an yakula, alimfundisha aseme hadha du'a, dua hii, Allahumma alif baina qulubina, Mola wangu zikutanishe baina ya nyoyo zetu. Wa aslih dhata bainina, utengeneze usuluhishe dhata ule ugomvi ulioko bainina, baina yetu Waislamu. Wahdina subula salam, tuongoze katika njia za amani. Wanajina, na tuepushe minadhulumati ila nuri, na viza utupeleke katika nuru. Wajannibna alfawahisha, na tuepushe na uchafu, ma dhahara, ule uliokuwa wazi, minha, katika huo, wa ma batana, na uliojificha. Wabarik lana fi asma'ina, tutilie baraka katika usikivu wetu, wa abasarina, na katika uoni wetu, wa kulubina, na katika nyoyo zetu. Tena wa atimmaha alaina, uzitimize neema hizo juu yetu sisi. Hadithi rawahu Ahmadi wa Abu Daudi, imepokewa na Ahmadi na Abu Daudi. Allahumma, ee Mola wangu, alif baina kulubina, zieke pamoja, yani zipatanishe baina ya nyoyo zetu, alafa ziwe kitu kimoja, baina kulubina, baina ya nyoyo zetu, wa aslihi, na suluhisha au tuondoshee ule ugomvi, dhata bainina, ulioko baina yetu. Wahdina, na tuongoze subula salami, katika njia za amani. Wa najina, tuokoe minadhulumati, kutoka kwenye viza vya ujinga na vya upotovu, ila nuri, utupeleke katika mwangaza, yani nuru. Wajannibna, na tuepushe alfawahisha, na machafu machafu, ma ambayo dhahara, yaliyo wazi, minha, katika hayo, wa ma batana, na yaliyojificha. Wabarik lana, tumiminie baraka sisi, fi asma'ina, katika usikivu wetu, wa absarina, na uoni wetu, wa kulubina, na nyoyo zetu, wa azwajina, niliruka wa azwajina, na wake zetu pia tilie baraka, wa dhurriyatina, na watoto wetu, watuba alaina, na tukukubalie toba sisi, innaka anta tawwabur rahim, kwani hakika wewe ni mwingi wa kupokea toba na mwenye kurehemu. Wajaalna, na tujalie sisi, shakirina liimatika, ni wenye kushukuru neema zako. Wajaalna, tujalie sisi, shakirina lini'matika, ni wenye kushukuru neema zako. Muthnina biha, tena wenye kuzisifia neema hizo. Muthnina biha, wenye kuzisifia neema hizo. Wakabiliha, na wenye kuzipokea. Wa atimmaha alaina, na zikamilishe neema hizo juu yetu. Hadithi rawahu Abu Daudi, Ahmadi wa Abu Daudi, imepokewa na Imamu Ahmad na Abu Daudi. Hiyo ni dua ya 9 inayosomwa baina ya salamu na kumaliza tahiyatu katikati pale. Ya 10, wa an Anas kala, kutoka Anas amesema, kuntu maa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa pamoja na mtume rehma na amani juu yake. Kuntu, nilikuwa maa rasuli, pamoja na mtume, jalisan, mekaa. Wa rajulun, kuna kijana mmoja, qaimu yusalli, mimi na mtume tumekaa, kuna kijana mmoja qaimun yusalli, amesimama anasali. Falamma rakaa, aliporukuu, watashahada, na akasoma tahiyatu, kala fi duaihi, akasema hivi kwenye maombi yake, Allahumma, e Mola wangu, inni as'aluka, mimi na kuomba wewe, bi anna laka, kwa sababu wewe, alhamda, ndiyo mwenye kushukuriwa, la ilaha illa anta, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila wewe, almannani, mwenye kuneemesha, badii samawati wal ardhi, mvumbuzi wa mbingu na ardhi, ya dhal jalali wal ikrami, ewe mwenye utukufu na ukarimu, ya hayyu ya qayyum, yewe uliye hai mwenye kusimamia mwenyewe mambo. Inni as'aluka, mimi nakuomba wewe. Kaomba dua hiyo Basi fakala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, mtume akasema, li ashabihi, kuambia masahaba zake, atadruna bima daa, mnajua kaomba nini? Atadruna, mnajua bima daa, kwa kitu gani alichoomba? Kalu, wakasema, Allahu wa rasulu alam, Allah na mtume wake ndiyo wanaojua. Kala, mtume akasema, walladhi nafsi Muhammadin biyadihi, na kuwapieni na yule ambaye nafsi ya Muhammadi iko mkononi mwake, ameimiliki, aweza kuifanya lolote wakati wowote. Lakad daa Allaha, mwenzenu huyu kwa hakika amemuomba Allah, bismihi alazimi, kwa jina lake tukufu, alladhi, jina ambalo, idha du'iya bihi, akiombwa Allah kwa jina hilo, ajaba, anaitikia dua. Huyu kamuomba kwa jina hilo.
Wa idha suila bihi a'ta, na akiombwa hutoa. Basi huyu katika dua yake ameomba kwa jina hilo. Narudia, an Anas kala amesema, kuntu ma'a rasulillahi, nilikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, jalisa, tumekaa, wa rajulun qa'imun, na kuna kijana mmoja amesimama, yusalli, anasali. Falamma rakaa, aliporukuu, wa tashahada, na akafika kukaa tahiyatu, kala fi duaihi, akasema katika maombi yake hivi: Allahumma inni as'aluka, mimi Allahumma mola wangu na kuomba, bi anna laka alhamda, na kuomba kwa sababu wewe ndiye mwenye kushukuriwa. La ilaha illa anta, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila wewe, almannani, mwenye kuneemesha, badi'i samawati wal ardhi, mvumbuzi wa mbingu na ardhi, ya dhal jalali wal ikrami, ewe mwenye utukufu, wal ikrami, na ukarimu, ya hayyu, ewe uliye hai, ya kayyumu, mwenye kusimamia mambo yako. Inni as'aluka, mimi nakuomba. Sawa. Kwa hiyo katika majina matukufu ni katika ya hayyu ya qayyum, si ndio alotaja? Lakini ukasema almannani pia, si ndio? Kuna almannani huko pia, la ilaha illa anta, sawa, almannan. Sasa katika haya matatu almannani, alhayyu, alqayyum, katika haya inaonekana ni moja katika majina ambayo Allah akiombwa anatoa. Na kwa mujibu wa baadhi ya riwaya zinasema kwamba jina tukufu ni ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum. Lakini kuna riwaya tofauti, wengine wanasema hiyo, wengine wanasema ya Dha Jalali wal Ikram. Lakini hapa ipo Okay, yapo kumbe Dha Jalali wal Ikram, wengine wanasema. Wengine wanasema Allah ndio jina tukufu. Kwa ufupi, mimi na wewe tukiomba tuyataje yote, kwa hiyo itakuwa hujakosa. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Dhal Jalali wal Ikram, ya Mannan, au sio? Basi itakuwa hujakosa. Omba sasa. Basi asema alipoomba hivi, fakala nabiyu, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam li ashabihi, kuambia masahaba zake, atadruna bima da, mnajua mwenzenu kaomba kwa kitu gani alichokitumia kuombea? Kalu, akasema hatujui sisi, Allah wa rasulu alam, Allah na mtume wake ndio wanaojua. Kala, mtume akawaambia, walladhi nafsi biyadihi walladhi nafsi Muhammadin biyadihi, na kuwapieni na yule ambaye nafsi ya Muhammad iko mkononi mwake. Lakad daa Allaha, kwa hakika amemuomba Allah, bismihi alazim, kwa jina lake tukufu, alladhi, ambalo idha du'iya bihi, akiombwa kwa jina hilo Allah ajaba, anajibu dua. Wa idha suila, na akiombwa jambo, bihi, kwa kutumia jina hilo, ata, hutoa. Rawahu Nasai. Hadithi ya 11 au dua ya 11, an Umairi bin Sa'd qala, amesema kana Ibn Mas'ud yuallimna tashahuda, alikuwa Abdullah bin Mas'ud akitufundisha atahiyatu fi salati, katika sala. Thumma yakulu, kisha akisema hivi, idha faragha ahadukum min atashahudi, atapomaliza mmoja wenu kusoma atahiyatu, faliyakul, na aseme hivi, Allahumma inni as'aluka min alkhairi kullihi, e Mola wangu hakika mimi as'aluka, na kuomba wewe, min alkhairi kullihi, khairi zote, ma alimtu minhu, nazozijua mimi, wa ma lam a'lam, na nsizozijua zote na kuomba. Wa a'udhu bika min sharri kullihi, na najilinda kwako na shari zote, ma alimtu minhu, nazozijua hizo, wa ma lam, na nsizozijua. Allahumma, e Mola wangu, inni as'aluka min khairi, hakika mimi nakuomba katika khairi, ma ambazo sa'alaka minhu, alizokuomba khairi hizo, ibadaka, waja wako, salihuna, wema. Wa a'udhu bika, na najilinda kwako, min sharri, na kila shari, ma ambazo istaadhaka minhu, walikuomba hifadhi kwa shari hizo, ibadaka salihina, salihuna, waja wako wema. Rabbana, Mola wangu au Mola wetu, atina fi dunya hasana, tupe duniani mazuri, wa fil akhirati hasana, na akhira mazuri, wa kina adhaban nari, na tukinge na adhabu ya moto. Qala, akasema, lam yada nabiyun, lam yada nabiyun, Dua hii haikumuacha nabii yoyote, wala salihun, wala mwema, bishaiin, hapana, na lam yad'u nabiyun, yani hajaombapo nabii yoyote, wala salihun, wala mtu mwema yoyote, hajawahi kuomba nabii wala mtu mwema yoyote, bishaiin, kwa kitu chochote alichokiomba, illa isipokuwa dakhala fi hadha dua, basi kitu hicho kitakuwa kimeingia kwenye dua hii, kwa sababu kila ambacho aliomba mtume na we umekiomba, alichokijikinga na mtume na we umeomba. Kwa hiyo lam yada nabiyun, hajawahi kuomba nabii yoyote, wala salihu, wala mtu mwema, bishaiin, kwa chochote alichokuwaomba mtume au nabii yoyote aliomba mtu mwema, basi ila isipokuwa kila alichoomba wao, dakhala fi hadha dua, kinaingia kwenye dua hii. Ukisema na kuomba yote aliyokuomba waja wako wema, tupo eh? Manake kila mja mwema aliloliomba laingia humo kwenye maneno hayo. Na nakuomba hifadhi, unihifadhi na kila lile ambalo waja wako wema walikuomba hifadhi. Kwa hiyo hujaacha lolote katika hilo, ila linaingia kwenye dua hii. Ni dua ambayo imekusanya mambo mengi. Hadithi rawahu Ibn Abi Shaiba, imepokewa na Ibn Abi Shaiba wa Said ibn Mansuri na Said ibn Mansuri. Nirudie na hawaitikii, wanaguna tu. Haya, narudia. Anasema an Umair bin Sa'd qala, amesema kana Ibn Mas'udi, alikuwa Abdullah bin Mas'udi yuallimuna tashahuda, akitufundisha atahiyatu fi salati, katika sala. Thumma yakulu, kisha akishatufundisha alikuwa anasema hivi: idha faragha ahadukum min atashahudi, atakapomaliza mmoja wenu kusoma atahiyatu, faliyakul, na aseme hivi: Allahumma inni as'aluka min alkhairi kullihi, e Mola wangu mimi nakuomba kheri zote, ma alimtu minhu, zile ambazo mimi nazijua katika hizo, wa ma lam alam, na ambazo sizijui, madhal ni kheri mimi nakuomba nazo. Wa a'udhu bika, na najilinda kwako, minasharri, na kila shari, kulli, zote, ma alimtu minhu, nazozijua, wa ma lam alam, na nisizozijua. Allahumma, e Mola wangu, inni, hakika mimi, as'aluka min khairi, mimi nakuomba katika kheri, ma ambazo au zote ambazo saalaka minhu ibadaka, walizokuomba kheri hizo waja wako salihuna, wema. Unaposema waja wema, manake mitume ni wema na wanaingia humo humo, na wasiokuwa mitume ni waja wema. Kila ambalo walikuomba waja wema, na mimi nakuomba unipe. Wa a'udhu bika min sharri, na najilinda kwako na shari ma zote ambazo istaadhaka minhu, walikuomba hifadhi na shari hizo ibadaka salihuna, waja wako wema. Rabbana, Mola wangu wa Mola wetu, atina fi dunya hasana, tupe duniani mazuri, wa fil akhirati hasana, na akhira mazuri, wa kina adhaban nari, na tukinge na adhabu ya moto. Basi kala akasema lam yad'a nabiyun, yani Abdullah Mas'ud akasema lam yad'a nabiyun, hajawahi kuomba nabii yoyote, wala salihun, wala mja mwema, bishaiin, kwa lolote lile aliloliomba, basi kila waloliomba wao, illa dakhala fi hadha dua, isipokuwa linaingia kwenye maombi haya, kwa maana nawe utakuwa umeliomba. Rawahu bin Abi Shaiba, imepokewa na bin Abi Shaiba wa Said bin Mas'ud. Hizo ndiyo dua za kusoma baada ya tahiyatu na kabla ya salamu. Jambo la 20, al-adhkari, ni kule kutoa sasa adhkari wal adiya na dua, lakini sasa baada salam. Hapa ilikuwa kabla ya salamu Sasa adhkari zinazofuata na dua zinazofuata baada ya kutoa salamu. Warada ani nabii sallallahu alaihi wasallam, imewaridi au imepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam jumla adhkari, adhkari kibao, kundi la adhkari, wa adiya na dua nyingi tu, baada salami, zinatakiwa kuletwa baada ya salamu. Yusannu lilmusalli, inasuniwa kwa mwenye kuswali, an yaatiya biha, azilete adhkari hizo au dua hizo. Wa nahnu, na sisi hapa, nadhkuruha, tutazitaja hapa, fima yali, kama hivi ifuatavyo.
Kwanza kabisa, an Thauban radhiyallahu anhu kala, kutoka Thauban Allah mridhia amesema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani juu yake, idha nsarafa min salatihi, akimaliza tu sala yake baada ya salamu, istaghfara Allah thalathan, anamuomba msamaha Allah mara tatu. Yani ukimaliza tu baada ya salamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, basi badala ya hapo Mtume alikuwa ana istighfar, yani astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu. Tupo eh? Wakala akishasema astaghfirullah astaghfirullah mara tatu, halafu anasema Allahumma anta salam, e Mola wangu wewe ndiye salam, ndiyo amani. Wa minka salam, na kwako ndiko kunakotoka amani. Tabarakta, umetukuka, ya dhal jalali wal ikram, ewe mwenye utukufu na ukarimu. Hadithi rawahu aljamaa, imepokewa na kundi la maulama, illa al-Bukhari, isipokuwa Bukhari. Wazada Muslim, Muslim akazisha kusema kala alwalidi, akasema bwana Walidi, fakultu lilauza'i, nilisema kumuuliza Imam Auza'i, kaifa alistighfaru, hiyo istighfari yasomwa vipi? Imesemwa tu kwamba Mtume akishatoa salamu akileta istighfari mara tatu. Hiyo istighfari akitoa istighfari gani? Maana istighfari ziko nyingi. Hiyo istighfari, kaifa istighfar, iko vipi istighfari yenyewe? Kala, akasema, yakulu, alikuwa akisema hivi, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, namuomba Allah msamaha, namuomba msamaha Allah, namuomba msamaha. Ukimaliza tu kutoa salamu, Mtume akifanya hivyo. Pili, wa an Muadhi bin Jabali, kutoka kwa Muadhi bin Jabali anasema anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume rehma na amani yake, akhadha biyadihi, alimshika mkono wake, yauma, siku moja, thumma kala, akamshika mkono alafu akasema, akamwambia hivi, ya Muadhi, ewe Muadhi, inni la uhibbuka, mimi nakupenda sana Muadhi. Basi Muadhi alipoambiwa nakupenda, faqala lahu Muadhi, Muadhi naye akamwambia Mtume, bi abi anta wa ummi, kwa heshima zote kama za baba yangu na mama yangu, wewe Rasulullah nakupa. Wa ana uhibbuka, na mimi pia nakupenda. Kala, Mtume akamwambia basi ni hivi, uhusika, kwa kuwa nakupenda basi nakuhusia wewe, ya Muadhi, ewe Muadhi, la tada'anna, usije ukaacha, fi duburi kulli salati, mwisho wa kila sala, yani baada ya kutoa salamu, usiache antakula, kusema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shuhrika wa husni ibadatika. Baada ya istighfari alafu na baada ya anta Allahumma anta salam wa minka salam, basi kuna kuja nini? Allahumma a'inni ala dhikrika, Mola wangu a'inni, niwezeshe mimi au nisaidie mimi, ala dhikrika, niwezeshe juu ya kukudhukuru wewe, wa shukurika, na kukushukuru wewe, wa husni ibadatika, na kufanya vizuri ibada zako, wa husni ibadatika, na kuzifanya vizuri ibada za kukuabudu wewe, niwe nazifanya vizuri. Hadithi rawahu Ahmad wa Abu Daudi, imepokewa na Ahmad na Abu Daudi, wa Nasai na Nasai, ibn Khuzaima na Ibn Khuzaima, wa Ibn Hibban na Ibn Hibban, wal Hakim na Hakim. Wakala, na akasema Hakim, sahihun, hadithi ni sahihi, ala sharti shaykhaini, kwa mujibu wa masharti ya shekhe wawili, yani Bukhari na Muslim. Wa an Abi Huraira, kutoka Abu Huraira, ani Nabii sallallahu alaihi wasallam kala, kutoka kwa Mtume kasema, atuhibbuna an tajtahidu fi du'a, mnapenda kujitahidi katika maombi? Atuhibbuna, mnapenda, an tajtahidu fi du'a, kujitahidi katika kuomba. Basi kama mnapenda kujitahidi katika kuomba, qulu, semeni hivi, yani hivi mkisema itakuwa mmejitahidi sana kuomba. Vipi? Semeni Allahumma inna ala dhikrika, Mwenyezi Mungu Mola wangu niwezeshe mimi au tuwezeshe sisi au tusaidie sisi, ala dhikrika, juu ya kukudhukuru wewe, wa shukurika, na kukushukuru, wa husni ibadatika, na kufanya vizuri ibada zako. Hizo ni katika kujitahidi katika dua. Rawa Ahmadi, imepokewa na Ahmadi bisanadin jayyidin, kwa mategemezi mazuri. Tatu, wa Abdullah bin Zubair, kutoka kwa Abdullah bin Zubair kala, naye kasema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, alikuwa Mtume rehma na amani juu yake, Idha sallama fi duburi salati, anapotoa salamu mwisho wa sala. Idha sallama, anapotoa salamu, duburi salati, mwisho wa sala, yani sala akishamaliza hapo salamu, yakulu, akisema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir la hawla wa la quwwata illa billah wa la na'budu illa iyyahu ahlun ni'mati wal fadli wath thana'il husni la ilaha illa Allah mukhlisina lahu din walau kariha al kafirun. La ilaha illa Allah, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, wahdahu la sharika lahu, peke yake hana mshirika, lahul mulku, ufalme ni wa kwake, walahul hamdu, shukurani ni za kwake, wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye juu ya kila kitu anaweza. La haula, hakuna ujanja kwa mwanadamu wa kuepukana na maasi, wala quwwatan, wala mwanadamu hakuna nguvu za kumtii Allah au kumwepuka ibilisi, illa billah, ila hayo yote yapatikana kwa Allah. Wala naabudu illa iyyahu, wala hatumuabudu illa yeye. Ahla naama, yule ambaye mwenye neema, walfadli, na mwenye utukufu, wathanai alhusni, na mwenye sifa njema nzuri, wathanai alhusni, na mwenye sifa nzuri. La ilaha illa Allah, hakuna mola apasaye kuabudiwa ila yeye. Mukhlisina lahu dina, hali ya kutakasiwa yeye tu dini hii. Walau kariha alkafiruna, hata wakichukia makafiri, yeye ndiye wakuabudiwa na kutakasiwa. Rawahu Ahmad wa Muslim, hadithi imekuwa na Ahmad na Muslim wa Abu Daudi na Abu Daudi wa Nasai na Imamu Nasai. Nne, jamani, hizo ni katika adhkari za baada ya sala. Wa anil Mughira bin Shu'ba, kutoka kwa Mughira bin Shu'ba, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume rehma na amani juu yake, kana yakulu, alikuwa akisema. Kana yakulu, alikuwa Mtume akisema, duburi kulli salati maktuba, mwisho wa kila sala ya faradhi. Kana yakulu, alikuwa Mtume akisema, dubura kulli salati maktuba, mwisho wa kila sala ya faradhi akisema, la ilaha illa Allah, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila yeye, wahdahu la sharika lahu, peke yake hana mshirika, lahul mulku, wake yeye ni ufalme, walahul hamdu, na sifa ni za kwake, wa huwa ala kulli shay'in qadir, unajua kila kitu ni muweza. Allahumma, e Mola wangu, la mania, hakuna anayeweza kuzuia, lima, kwa kile ambacho ataita, ulichokitoa wewe, wala mu'tiya, wala hakuna awezaye kukitoa, lima, kile ambacho manata, wewe umekizuia, wala yanfa'u dhal jaddi, wala hatonufaa, wala yanfa'u, wala hautomnufaisha, dhal jaddi, mwenye utukufu, minka, kutokana na wewe, aljaddi, utukufu wake hautomsaidia. Hadithi rawahu Ahmad wa Bukhari wa Muslim, imepokewa na Ahmad na Bukhari na Muslim. Tano, wa Uqbata bin Amir kala, amesema amarani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliniamrisha mimi Mtume rehma na amani juu yake, an akra almuawadhataini, nisome muawadhataini, yani kul a'udhu birabbil falaki na kul a'udhu birabbi nas, dubura kulli salatin, yani mwisho wa kila sala unasoma muawadhataini. Tena walafadha Ahmad, walafdhu Ahmadi, na tamko la Imamu Ahmadi wa Abu Daudi na Abu Daudi bil muawadhat, yeye Ahmadi na Abu Daudi wamesimulia kwa kutamka tamko la muawadhati. Hii imekuja muawadhataini. Sasa Ahmadi na Abu Daudi wao wamepokea kwa neno la muawadhati kwamba Mtume ametuamrisha tusome muawadhati. Muawadhataini ni muthanna, vitu viwili, manake ni falaki na nasi. Ikisema muawadhati njamu, manake sasa hii inakuwa ni sura tatu: Falaki, Nasi na Ikhlas. Sawa eh? Ipo sunna hiyo jamani eh? Na kuna na kurusiu pia imekuja. Ukimaliza pale unapiga kurusiu yako, piga na muawadhati zako. Tena kinga kubwa sana ya madudu, unapata hifadhi kutoka wakati ule mpaka mfike swala nyingine. Kama umesoma magharibi, basi unahifadhiwa, unapata ulinzi wa kukingwa na shari mbalimbali na za majini mpaka inafika sala ya al-Isha. Na Isha pale si unasoma tena, soma Isha manake mpaka asubuhi hiyo.
Habari ya kuja kukwangiwa kwangiwa, wewe hata akija mkukwangia hakusumbui. Sita, wa an Abi Umamata, kutoka kwa Abi Umama, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume rehma na amani yake amesema hivi, man qara ayata kursi, yoyote atakayesoma ayat kursi duburi kulli salati, nyuma ya kila sala, kwa maana mwisho wa kila sala, lam yamna'uhu, hakuna kitakachomzuia yeye min dukhuli janna, kuingia peponi, illa an yamuta, isipokuwa afe tu basi. Ni kwamba mauti yanamzuia kuingia peponi ni mauti. Lakini mtu ambaye atakayesoma kursiu baada ya kumaliza sala tu akasoma kursiu, huyu ni mtu wa kuingia peponi. Kitakachomzuia kwamba hajaingia peponi ni nini? Ni mauti, kwamba peponi mpaka ufe ndo mlango wake. Mlango kwanza lazima ufe ndio ukaingie peponi. Kwa hiyo kinachomzuia yeye kutokuingia peponi ni kufa tu, kwamba hajafa basi. Lakini kama atakufa pale, basi huyo peponi. Ayat Kursi. Hadithi rawahu an-Nasa'i wa Tabarani, imepokewa na Imam Nasai na Tabarani,